الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaanza risala hii ya Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ADABU AL-MASHI ILA SALAH, ambapo imeshereheshwa na al-Allama Abdul Muhsin al-Abbad al-Badr حفظه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. باب آداب المشي إلى الصلاة. قال المؤلف رحمه الله: يسن الخروج إليها متطهرا. Huu ni mlango unaelezea adabu za kwenda katika sala. يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: يسن الخروج إليها متطهرا, ni sunna kutoka kuelekea katika sala hali ya mtu kuwa ni tahara, ana udhu wake, bikhushu'in, kwa unyenyekevu, atoke hali ya kuwa tayari ana udhu wake, tena bikhushu'in, kwa unyenyekevu, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, idha tawallaa ahadukum fa ahsana wudhu'ah, akitawadha mmoja wenu akaufanya vizuri udhu wake, yani alitawadha udhu wa kisawasawa kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharaja amidan ila almasjid, kisha akatoka hali ya kukusudia msikiti. Fala yushabbikanna baina asabi'ihi fa innahu fi salah, asipatanishe baina ya vidole vyake, kwani yeye yuko katika swala. Idha tawalla ahadukum, akitawadha mmoja wenu, fa ahsana wudhuahu, akaufanya vizuri udhu wake, thumma kharaja amidan ila almasjid, kisha akatoka hali ya kukusudia msikiti. Fala yushabbikanna baina asabi'ihi, asipatanishe baina ya vidole vyake. Tashbik ni kutia vidole vya mkono wa kulia katika vidole vya mkono wa kushoto, hakadha hadha tashbik. Kwa hiyo asifanye hivi, fa innahu fi salah, kwani yeye yuko katika swala. Mtu akishatawadha hatakii kufanya hivi vidole vyake, aidha yuko njiani au yuko msikitini anangojea sala. Hii ni maq'adu shaitan. Kwa hiyo hatakiwi kuweka vidole vyake hivi akiwa anangojelea sala katika khutabul jumaa au katika durus kabla ya sala, hatakiwi vidole vyake kuvifanya hivi. Ndio fala yushabbikanna baina asabihi fa innahu fi salah, kwani yeye yuko katika sala. Qala Sheikh Abdul Muhsin hafidhahullah, min adabi al-khuruj ila salah an yatatahhara fi baiti, katika adabu za kutoka kwenda katika sala ni mtu kutawadha nyumbani kwake. Thumma yakhruju ila salati bikhushu, kisha atoke ende katika sala kwa unyenyekevu, wa dhulli lillah, na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yakunu ghafilan, asiwe ni mwenye kughafilika, au lahiyan, au ni mwenye kufanya upuuzi, au mutashaghilan bi umurin ukhra, au mwenye kushughulika na mambo mengine, ghaira ma dhahaba ilaihi, isipokuwa lile analoliendea, wa huwa sala, nalo ni sala. Mtu anapotoka kwenda katika msikiti kwa ajili ya sala asighafilike wala asifanye upuuzi wowote kule njiani, barabarani, au kujishughulisha na mambo mengine ya kutafuta tafuta vitu madukani, isipokuwa aende kwenye lile aliliondea, wa huwa sala, nalo ni sala. Wal hadithu bilafdhin qaribin min hadha fi musnad al-Imam Ahmad, wa isnaduhu fihi dha'fun wa lahu turuqun yartaqi biha ila al-hasan. Hadithi ina lafzi la karibu na hii iko katika Musnad Imam Ahmad, na isnadi yake ina udhaifu, lakini ina njia nyingine ambapo inapanda kwenye daraja ya al-Hasan. Wa maana qawlihi fi salatin ay annahu fi hukmi al-musalli fala yushabbikanna baina asabi'ihi fa innahu fi salah, asipatanishe na kutia vidole vyake baina ya vingine, kwani yeye yuko katika sala. Asema Sheikh, maana Ya maneno ya Mtume, fa innahu fi sala ay annahu fi hukmi almusalli, huyo aliyetawadha yuko katika hukmu ya mwenye kusali. Fala yakunu lahiyan, asiwe mwenye kufanya upuuzi, wala abithan, wala mwenye kufanya mchezo. Watajannubi tashbik au watajannubu tashbik baina al-asabi' yakunu an-nahyu anhu akad, ili kujiepusha na hiyo tashbik baina al-asabi, makatazo yake yanakuwa yanasisitizwa zaidi. Idha kana fi salatin, akiwa katika sala. Kwa hukumu ya mwenye kutawadha nyumbani anaelekea msikitini, au akiwa ndani ya msikiti anangojea sala, anahisabika yuko katika sala, asipatanishe baina ya vidole vyake, wala asifanye mchezo pale, wala asifanye upuuzi wowote, kwa sababu anahesabika yuko ndani ya sala. Na mtu akiwa ndani ya sala hatakii kufanya upuuzi wala kuwa mwenye kughafilika wala mwenye kufanya mchezo. Kwa hiyo ili apate thawabu hizo, asiwe ni mwenye kufanya mchezo wala mwenye kufanya upuuzi wala mwenye kughafilika na lile lengo analofuatia kule msikitini ambalo ni swala. Qauluhu wa an yaqula idha kharaja min baitihi wa huwa lighairi salah bismillah amantu billah i'tasamtu billah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah Allahumma inni a'udhu bika an adilla au udhalla au azilla au uzal au adhlima au udhlama au ajhala au yujhala alayya. Pia aseme wakati anapotoka nyumbani kwake, walau li ghairi sala, japokuwa kwa isiyo kwa sala, mujarradi wa kutoka nyumbani, hata kama haendi kusali msikitini, aseme dhikri hii: bismillah amantu billah, naanza kwa jina la Allah, natoka kwa jina la Allah, kwa kumtaka msaada Allah. Amantu billah, ninamwamini Allah. I'tasamtu billah, najilinda kwa Allah. Tawakkaltu ala Allah, namtegemea Allah. Wala haula wala quwwata illa billah, hapana nguvu, hapana msaada wowote wa kuacha taa na kufanya na wa kutenda taa na kufanya na kuacha maasiya isipokuwa kwa msaada wa Allah. Allahumma inni a'udhu bika an adilla, e Mola wangu mimi nataka hifadha kwako kupotea, au udhalla, au kupotezwa, au azilla, au kuteleza, au uzalla, au kutelezeshwa, au adhlima, au kudhulumu, au udhlama, au kudhulumiwa, au ajhala, au kutojua, au yujhala alayya, au kufanywa mimi ni mjinga. Hii ni dhikri, ni dua ambapo kila mtu anapotoka msikitini anatakiwa aisome dua hii. Ni dua adhim, dua muhimu, kila mmoja wetu anatakiwa aisome, sawa anatoka nyumbani kwenda sokoni, kwenda dukani, kwenda kazini. Ni dua ambayo inamuhifadhi yeye na yote haya yaliyotajwa katika dhikri hii. Qala almaana annahu yad'u bihadha ad-du'ai idha kharaja min baitihi mutlaqan. Maana yake ni kwamba mtu aombe kwa dua hii anapotoka nyumbani kwake kwa hali yoyote, sawaan kana li salatin au li ghairiha, sawa alitoka kwa ajili ya sala au jambo jingine lisilokuwa sala, asome dua hii na dhikri hii. وفي سنن الترمذي عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال، يعني إذا خرج من بيته، anayesema anapotoka nyumbani kwake, bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu kufita wa wuqita wa tanaha anhu shaitan. Mtu anaposema hivi bismillah, hii ni dhikri nyingine, ni dua nyingine hii. Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Akishasema hivyo, yuqalu lahu, huambiwa kufita, umetoshelezwa, wa uqita, na umekingwa. Wayanha wayatanaha anhu shaitan, na shaitani anakuwa mbali naye mtu aliyesema dhikri hii. Idha kharaja min baitihi, man qala yani idha kharaja min baitihi Bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Hivi tu, akishasema hivi tu matamshi haya mawili au matatu, yuqalu lahu, anaambiwa kufita wa uqita wa tanaha anhu shaitan, shaitani anakuwa mbali naye. Zote hizi ni adhkar tunatakiwa tuzisome kwa maslahi yetu, kwa ajili ya maslahi yetu na kwa ajili ya kuzilinda nafsi zetu na shaitani na mambo mengine mabaya. Kwa ni dhikri muhimu, kila mmoja anatakiwa aisome hii wakati anapotoka nyumbani, wala haichukui dakika 5 wala dakika 10. Ni dhikri ya kusema kwa sekunde tu, umemaliza unatoka zako. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من بيته قال: بسم الله توكلت على الله اللهم إنا نعوذ بك من أن نزل أو نضل أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. E Mola wangu wa haki, sisi tunataka hifadha kwako na kuteleza au kupotea au kudhulumu au kutojua mambo au yujhala alaina au kufanywa wajinga. Hii ni dhikri nyingine. Zote hizi ni adhkar. Moja wapo katika hizi, kama mtu hajahifadhi zote, basi ahifadhi moja katika hizi, itamsaidia yeye siku yake nzima anapotoka pale nyumbani. وقال هذا حديث حسن صحيح رواه الحاكم ورواه الحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي. وقال الحاكم عقبه: وربما توهم متوهم أن الشعبي لم يسمع من أم سلمة. Huenda akadhania mtu kwamba alimamu Sha'bi hajasikia kwa Ummu Salama hadithi, walaysa kadhalika, na si hivyo. Fa innahu dakhala ala Aishata wa Ummi Salamata jami'an thumma akthara riwayata anhuma jami'a. Alimamu Sha'bi aliingia kwa mama Aisha, kwa Ummu Salama wote, kisha akakithirisha riwaya kwao, akapokea hadithi nyingi kwa mama Aisha na mama Ummu Salama wote kwa pamoja. Alimamu Sha'bi ni katika tabi'in, waliowaona masahaba, kwa walichukua ilmu kwa mama Aisha na Ummu Salama, bali alipokea hadithi nyingi kwa kina mama hawa.
Qawluhu wa an yamshi ilaiha bisakinatin wa waqar, aende katika sala kwa sakina na waqar. Liqawlihi sallallahu alayhi wasallam, idha sami'tumul iqama famshu wa alaykumus sakina, mkisikia iqama tembeeni na jilazimisheni sakina, utulivu. Fama adraktum fasallu, rakaa mtakazozidiriki salini. Wama fatakum faqdhu, wama fatakum faqdhu, rakaa ambazo mmezikosa zilipizeni. قال الشيخ العباد حفظه الله: من آداب المشي إلى الصلاة أن يكون مشيه إليها بسكينة ووقار. Katika adabu za kwenda katika sala ni kuwa mtu anakwenda katika sala bisakinatin war. Qala wasakina at-ta'anni fil harakati wajtinabu al-abath, ni utulivu, kufanya utulivu katika harakati na kujiepusha na mchezo pale njiani anapokwenda msikitini, awe na utulivu katika harakati, wajtinabu al-abath, na kujiepusha na mchezo. Walwaqaru fil hay'a kaghadhi al-basari wa khafdhi as-sawt wa adami liltifat. Waqar katika sifa yake ni kama kuinamisha macho yake, haangalii wanawake barabarani. Wa khafdhi sauti, na kupunguza sauti yake anapozungumza. Wa adami liltifat, na kutozungusha uso wake huku na kule. Hiyo ndiyo alwaqar. Kaghadhi albasar, kama kuinamisha macho yake, wa khafdhi sauti, na kupunguza sauti yake, wa adami liltifat, na kutozungusha uso wake huku na kule. Kwa mtu anatakiwa akienda katika sala
Awe na mambo hayo mawili, sakina walwaqar. والحديث عن أبي هريرة رواه البخاري ومسلم وهو عندهما بلفظ فأتموا. Hadithi hii imepokewa na Abu Huraira ambayo rawahu al-Bukhari wa Muslimun, na hadithi hii iko kwao katika Bukhari na Muslim bilafdhi faatimmu, lafdhi la Bukhari faatimmu, wama fatakum faatimmu. Wa fi lafdhi li Muslim salli ma adrakta waqli ma sabaqaka. Katika matamshi ya Imamu Muslim imekuja kwa lafdhi hili salli ma adrakta, sali utakazozidiriki katika rakaa, waqli ma sabaqaka, zilipize zile zilizokutangulia katika rakaa. Wa huwa fi musnad al-Imam Ahmad bilafdhi faqlu wama fatakum faqlu, rakaa ambazo zimekukoseni faqlu, zilipizeni. Qala wa bihadha istadalla man qala inma yaqdihi almasbuq huwa awwalu salatihi, na kwa lafdhi hili ndipo ametolea dalili anayesema kwamba kile anachokilipiza maamuma aliyetanguliwa ndiyo mwanzo wa sala yake. Inma yaqdihi almasbuq huwa awwalu salati, kile anachokilipiza maamuma aliyetanguliwa ndiyo mwanzo wa sala yake. Thumma qala Sheikh wasahihu anna ma yaqdihi almasbuq huwa akhiru salatihi, lakini sahihi ni kwamba kile anachokilipiza yule maamuma aliyetanguliwa ndiyo mwisho wa sala yake, sio mwanzo, ni mwisho wa sala yake. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi sahihaini wa fi ghairihima faatimmu fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu. Kwa kauli hii ni kwamba kile anachokilipiza mwenye kusali baada ya kutanguliwa na rakaa, kile ni mwisho wa sala yake, sio mwanzo wa sala. Qala wa lianna ma ata bihi almusalli awalan huwa awwalu salatihi, kile anachokifanya mwenye kusali mwanzo ndiyo mwanzo wa sala yake. Wama yati bihi akhiran huwa akhiru salati, na anachokifanya mwenye kusali mwisho ni mwisho wa sala yake. Kwa haiwezekani kuwa kile anachokifanya ndiyo mwanzo, wakati anachokilipiza kwamba ndiyo mwanzo ambapo tayari ameshaanza sala, kwa kile anachokilipiza ni mwisho wa sala yake, sio sahihi kwamba ndiyo mwanzo wa sala yake. Walianna takbirata al-ihram inma takunu fi awwali rak'ati al-ula, na kwa sababu takbiratul ihram ile ya mwanzo ya kuanza sala ile inakuwa katika rakaa ya kwanza. Kwa hiyo haiwezekani pale iwe ndiyo mwisho wa sala pale anapokamilisha na kulipiza, haiwezekani ndiyo mwanzo, sababu mwanzo ni takbiratul ihram ambapo ni katika rakaa ya mwanzo. Kwa anapoanza takbiratul ihram pale ndiyo mwanzo wa sala yake. Kile atakachokilipiza baada ya imamu kutoa salamu, kile ni mwisho wa sala yake, sio mwanzo wa sala yake. ويمكن رد رواية فقلوا إلى رواية فأتموا، لأن القضاء كما يكون لتدارك ما فات يكون أيضا لتمام الشيء. Inawezekana kuirejesha riwaya ile faqlu wa ma fatakum faqlu, kuirejesha kwenye riwaya wa fa'atimu, lianna alqadaa kama yakunu litadaruki ma fata, kwa sababu ile kulipiza kama inavyokuwa kwa ajili ya kudiriki zile rakaa zilizofutu alizozikosa, yakunu aidan litamami shay'i wal faraghi minhu, vile vile qadha inakuwa kwa kukamilisha jambo na kulimaliza. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, faqadahunna sab'a samawatin fi yawmayn ay atamma khalqahunna, faqadahunna ay atamma khalqahunna, alikamilisha kuziumba hizo mbingu saba kwa siku mbili. Waqala fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi ay furigha minha, ikimalizwa sala tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah.
Kwa neno qadha lina maana hiyo ya kukamilisha jambo, sio mwanzo wa jambo. Hizi zote ni dalili za kuthibitisha kwamba anachokimalizia na kukilipizia maamuma yule mwenye kutanguliwa, kile ni mwisho wa swala yake, sio mwanzo wa swala yake. Hadha wadhih. Wama jaa fi alhadithi min an-nahi 'anil isra'i عند سماع الإقامة فلأن ذلك يستدعي الإسراع لإدراك الصلاة. Ile hadithi iliyokuja ya kukataza kuharakisha, mtu kuharakisha wakati anaposikia iqama, falianna dhalika yastad'i al-israa liidraki salah, hilo linataka kuharakisha kwa ajili ya kuidiriki sala. Idha sami'tumul iqama famshu wa alaykumus as-sakina, mkisikia iqama ya sala, muadhini anaqimu, nendeni na jilazimisheni utulivu. Anasema falianna dhalika yastad'i al-israa liidraki as-sala وقد جاء ما يدل على أن ترك الإسراع يشمل ما كان عند سماع الإقامة. Imekuja hadithi inayofahamisha kwamba ili kuacha kuharakisha inakusanya ile hali ambayo mtu anakuwa wakati wa kusikia iqama, yani asiende kwa haraka haraka kwenda katika sala anaposikia iqama. Ndio hadithi inavyomaanisha idha sami'tumul iqama famshu wa alaykumus sakina. Idhan waqad jaa ma yadullu ala anna tarka al-isra, imekuja hadithi inayofahamisha kwamba kuacha kufanya haraka yashmalu ma kana inda samai al-iqama wa ma qabla dhalik, inakusanya ile hali inayokuwa wakati wa kusikia iqama na pia hali ya nyuma yake. Fa fi sahihi al-Bukhari wa Muslim عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه مرفوعا بلفظ إذا أتيتم الصلاة، mkienda katika sala, fa alaykumus sakina, mkienda katika sala. Kwa hii si pale wakati wa kusikia ikama peke yake, ni hata kabla ya ikama mtu anatakiwa aende katika sala kwa utulivu, bisakinatin wa waqar. Qawluhu wa an baina khutahu, na kukurubisha baina hatua zake. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, min adabi al-mashi ila salah, katika adabu za kwenda katika sala, an yakuna fi mashihi ilaiha mu'tadila, ni kuwa katika kuiendea ile sala ni hali ya kuwa kati na kati. Yule anayekwenda kwenye sala awe katika mwendo wa kati na kati. Fala yakunu mutabatian wala musri'an, hawi ni mwenye kwenda taratibu sana wala mwenye kuharakisha sana, awe ni kati na kati, baina wa baina, baina tabatu wal isra. Lianna fi muqarabati al-khuta duna tabatu'in au isra'in hatta al-khataya wa rafa'at darajat, kwa sababu katika kukurubisha zile hatua bila kuchelewesha au bila kuenda taratibu au haraka, kuna kuondoshewa madhambi, wa rafa'a darajat, na kuinuliwa daraja za thawabu. Kwa anapokwenda mtu msikitini aende mwendo wakati na akurubishe hatua zake kwa ajili ya kuondoshewa madhambi na kuinuliwa daraja za thawabu. Kwa kila anapokwenda haraka ndipo anapopunguza natija hiyo na jazaa hii ya kuondoshewa thawabu na kupandishiwa daraja za kuondoshewa madhambi na kupandishiwa daraja za thawabu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatu ar-rajuli fil jamaa tudha'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 dhifan. Sala ya mtu kwa jamaa inazidishwa kuliko sala yake ya nyumbani kwake na katika soko lake inazidishwa zaidi ya daraja 25. Wadhalika annahu idha tawalla, na hilo ni kwamba akitawadha nyumbani kwake, fa ahsana alwudhu'a, akaufanya vizuri udhu wake, ametawadha udhu kamili, thumma kharaja ila almasjid, kisha akatoka kuelekea msikitini, la yukhrijuhu illa as-salah, hakuna linalomtoa isipokuwa sala.
Lam yakhtu khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja, hata inua hatua moja isipokuwa huinuliwa kwa hatua hiyo daraja ya thawabu. Wa hutta anhu biha khatia, na huondoshewa kwa hatua hiyo dhambi. Kila anapoinua hatua moja madhambi yanafutwa, kila anapoinua hatua nyingine thawabu, anapewa thawabu na kupandishwa daraja. Fa idha salla, akishasali, lam tazalil malaikatu tusalli alayhi, akiingia msikitini akiwa anasali, malaika wanaendelea kumwombea maadama fi musallahu, muda wa kuwa yuko katika mahali pake pa kusalia. Malaika hao wanasema Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu. Malaika wanamwombea Mungu huyo aliyetoka nyumbani kwake baada ya kutawadha, halafu akenda mwendo wa kati na kati, si wa kuchelewa wala kuharakisha. Alipoingia msikitini anasali tahiyatul masjid, ndio malaika wanamuombea na kusema Allahumma salli alayhi, Allahumma arhamhu. Wala yazalu ahadukum fi salatin man tadhara as-salah, na anaendelea mmoja wenu kuwa katika sala muda wa kuwa anasubiri sala. Kila vile akikaa anasubiri sala, imamu hajaja, mtu anahesabiwa yuko ndani ya sala, anapata thawabu. Rawahu al-Bukhari wa lafdhu lahu wa Muslimun. Hizi ni thawabu za rahisi rahisi, hizi ni thawabu za rahisi. Tunatakiwa tuzidiriki thawabu hizi kwa kufanya haya yanayotakiwa au aliyoelekeza Mtume sallam katika hadithi hizi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، عن أبي هريرة رضي الله عنه، حديث يوم كان أبو هريرة رضي الله عنه. وروى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات. Hivi sikufahamisheni mambo ambayo Allah anafuta madhambi na kuinua daraja za thawabu kwa mambo hayo? Qalu bala ya Rasul Allah. Masahaba wakasema kwa nini ya Rasul Allah, tufahamishe. Qala isbaghul wudhu'i ala almakari, kueneza udhu pamoja na kuchukia. Katika hali ya kuchukia, hali ya baridi, maji yako baridi sana, lakini mtu anatawadha udhu kamili pamoja na kuchukia hayo maji ya baridi au hali yake, mwili wake ni wa baridi, halafu akatawadha hivyo hivyo. Sio kuuchukia udhu, Sio kuchukia udhu, ni kuchukia ile hali ya baridi anayoihisi. Idhan isbaghul wudhui ala almakari, kueneza udhu pamoja na uchukivu huo ni katika mambo ambayo mtu Allah subhanahu wa ta'ala anaondosha madhambi na kuinua daraja za thawabu. Wa kathratul khuta ila almasajid, na wingi wa hatua za kwenda msikitini ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaondosha madhambi kwa mambo hayo na kuinua thawabu. Wantidharu salati ba'da sala, na kungojelea sala baada ya sala, hiyo pia ni katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaondosha madhambi na kuinua daraja za thawabu. Fadhalikumur ribatu, fadhalikumur ribatu, hayo ndiyo ribat, hayo ndiyo ribat. Haya ni mambo yote ambayo yanamuinua mtu daraja zake za thawabu na kumuondoshea madhambi. Qala wa hadha thawabu kama yakunu fi dhahabi fa innahu yakunu aidan fil iyab. Thawabu hizi kama zinavyokuwa katika kwenda msikitini na kuelekea msikitini, pia thawabu hizi zinapatikana katika kurejea nyumbani. Thawabu hizi si za kwenda msikitini peke yake, bali kurejea nyumbani pia mtu anapata thawabu. Fa fi sahihi Muslimin an Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu qala kana rajulun la a'lamu rajulan ab'ada min almasjid minhu, kulikuweko mtu mmoja simjui mtu mwingine yeyote aliye mbali na msikitini kuliko mtu huyu. Wakana la tukhtiuhu salatun, na ilikuwa sala haimpiti. Qala faqila lahu, akaambiwa, au qultu lahu, au nilikamwambia, law ishtaraita himaran Tarkabuhu fi dhalmai wa fi ramdha, lau ungenunua punda utakayempanda katika giza, wakati wa giza, salatul isha, salatul fajr, wa fi ramdhai, na katika jua lile kali, punda atakusaidia. Qala ma yasurruni anna manzili ila jambi almasjid, hainifurahishi kuwa nyumba yangu iko karibu na msikiti. Ma yasurruni anna manzili ila jambi almasjid, hainifurahishi kuwa nyumba yangu iko karibu na msikiti. Inni uridu an yuktaba li mamshaya ila almasjid wa rujui idha raja'tu ila ahli, mimi nataka niandikiwe thawabu za kwenda kwangu msikitini na kurejea kwangu, nikirejea kwa ahli yangu pia niandikiwe thawabu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad jamaa Allahu laka dhalika kullahu, Allah amekukusanyia hayo yote ya kuandikiwa thawabu za kwenda msikitini na pia thawabu za kurejea nyumbani kwako, hayo yote Allah amekusanyia. Kwa hiyo mtu akiandikiwa thawabu hizi anatakiwa pale kule njiani asifanye tashwishi yoyote tena na kuangalia angalia vitu vingine vya haramu, sababu anaandikiwa thawabu wakati anapokwenda, anaporejea nyumbani kwake. Kwa wakati ule wa kurejea mtu asiangalie tena vitu vingine ambavyo vitaondoa thawabu hizo ambazo anaandikiwa wakati wa kwenda au kurejea nyumbani. Pia kuna hadithi moja Mtume sallam alisikia mmoja katika masahaba anataka kuhamia karibu na msikiti wake ule wa Madina. Mtume akamuita akamwambia, nasikia kama wewe wataka kuguria hapa karibu na msikiti. Akamwambia ndiyo, ili niwe karibu na msikitini. Mtume akamwambia la, diyarakum tuktabu atharukum, lazimianeni na nyumba zenu mnaandikiwa thawabu vile mkija msikitini. Diyarakum tuktabu atharukum, lazimieni na nyumba zenu, kaeni huko huko mbali, mnaandikiwa thawabu zile za kuja na kurejea nyumbani kwenu. Sawa eh? Qauluhu wa yaqulu Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayk wa bihaqqi mamshaya hadha fa inni lam akhruj ashiran wala bataran wala riyaan wala sum'a kharajtu ittiqa'a sakhatik wa ibtigha'a marlatik as'aluka an tunqidhani minan nar wa an taghfira li dhunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ni dua ya kwenda msikitini, lakini dua hii sio sahihi. Qala Sheikh wal hadithu dha'ifun, hadithi hii ni dhaif. Fi isnadihi Atiyah ibn Sa'd al-Aufi qala al-Hafidh fi at-Taqrib saduqun yukhti'u kathiran, huu ni mkweli lakini anakosea sana. Wa kana shi'iyan mudallisan, alikuwa huu ni shi'i na ni mudallis. Kwa hadithi hii sio sahihi, dua hii sio sahihi kuisoma. Katika baadhi ya vitabu wanasema katika dua za kwenda msikitini ni kusoma dua hii mpaka mwisho wakati unakwenda, lakini hadithi sio sahihi. Kwa hiyo dua hii sio sahihi kuisoma. Wa huwa fi musnad al-Imam Ahmad, wanzur as-silsilata ad-dha'ifa lil-Albani, walau sahha al-hadithu lam yakun fihi hujjatan lijawazi at-tawassul bil ashkhas. Lau ingekuwa hadithi hii ni sahihi, isingekuwa ni hoja ya kujuzu kujikurubisha kwa Allah kupitia kwa watu. Lijawazi tawassuli bil ashkhas li'annahu tawassala bihaqqi sailin, sababu hapa amejikurubisha kwa Allah kwa haki za wenye kumuomba. Wa huwa alijaba, na hiyo ni kujibiwa. Haki ya wenye kuomba ni kujibiwa. Wa min asma'illahi almujibu wa min sifatihi alijaba, katika majina ya Allah ni almujibu na katika sifa zake ni alijaba, kujibu dua za anayemuomba. Kwa hiyo hata kama hii ingekuwa ni sahihi, isingekuwa ni hoja ya kujuzu tawassul bil ashkhas. Wa bihaqqi sa'ili, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina alayka, kwa haki za wenye kukuomba. Hii ndiyo tawassul bil ashkhas. Hii ndiyo tawassul bil ashkhas, wa hadha la yajuzu, haifai kutawassal kwa watu.
Kwa hiyo hadithi hii sio sahihi, na ndio maana dua hii sio sahihi kuisoma wakati wa kwenda msikitini. Dua inayofuatia ni dua sahihi. Qauluhu wa yaqulu Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi basari nura wa an yamini nura wa an shimali nura wa fawqi nura wa tahti nura Allahumma a'tini nura. Atasema hivi wakati wa kwenda msikitini: Mola wangu jaalia katika moyo wangu nur, na pia jaalia nur katika ulimi wangu, na jaalia nur katika macho yangu, na upande wangu wa kulia jaalia nur, mwangaza, na katika upande wangu wa kushoto pia jaalia nur, na juu yangu jaalia nur, na chini yangu nur. Allahumma a'tini nura, Mola wangu nipe nur, nipe mwangaza. Nuru hii inafasiriwa haki, mwangaza wa kujua haki na kujua batili kuiwacha, kujua haki kuifuata, niongoze katika njia ya haki. Yote hii ni nur. Hadha duau warada fi duaihi sallallahu alaihi wasallam fi qiyamil layl. Dua hii imekuja katika dua za Mtume sallam katika qiyamul layl, anapofanya ibada za usiku. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi mabitihi inda khalatihi Maimunata radhiyallahu anha. Ameipokea Ibn Abbas katika mbele ya khalati yake Maimuna radhiyallahu anha. Wa fi lafdhi Muslimin annahu daa bihadha ad-du'ai fi khurujihi ila salati as-subhi tilka al-layla. Katika lafdhi la Muslim ni kwamba Mtume aliomba dua hii wakati akitoka kwenda katika salatu subhi usiku huo, ambapo Ibn Abbas alilala kwa huyo khalati yake Maimuna. Kwa hiyo hadithi hii ni sahih na dua hii ni sahih. Waqad ijtamaa fi sahihi Muslimin 12 kalima, ilikusanyika katika sahihi Muslim matamshi 12. Hiya Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura wa fi sam'i nura wa fi basari nura wa min fawqi nura wa min tahti nura wa an yamini nura wa an shimali nura wa min bayni yadayya nura wa min khalfi nura waj'al fi nafsi nura wa a'dhim li nura. Hayo ndio matamshi 12 yamekuja katika sahihi Muslim. Kwa yote hii ni sunna mtu kuyahifadhi na ni dua adhim kuisoma mtu mara kwa mara, hususan wakati wa kwenda msikitini. Waqad wasafa Allahu kitabahu biannahu nur, Allah amekisifu kitabu chake Qur'ani kwamba ni nur. Faqala wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wakadhalik auhaina ilayka ruhan min amrina, na kama hivyo tumekupa wahi ruh katika mambo yetu. Ma kunta tadri mal kitabu wala al-iman, hukuwa ukijua nini kitabu wala iman. Walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina, lakini tumejalia kitabu hiki ni nur, tunamuongoza tunayemtaka katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe unaongoza watu kwenye njia iliyonyooka iliyo sawa sawa. Pia Allah wasafa nabiyahu bidhalik, Allah pia amemsifu mtume wake kwa hilo la nur. Faqala ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ewe mtume, sisi tumekutumiliza wewe hali ya kuwa ni shahidi, hali ya kubashiria wenye kufanya amali njema waende peponi, wanadhiran, hali ya kuwa mwenye kuwahofisha watu adhabu ya Allah, wadaiyan ila Allah, na hali ya kuwa ni mlinganizi kwa Allah, biidhnihi, kwa idhni yake, wasirajan munira, na ni taa yenye kutoa nuru. Wanawara alqur'ana wa nuru alqur'ani warrasul Nurul hidayah wat tawfiq, nuru ya Qur'ani na nuru ya mtume ni nuru ya kuongoza na kuwafikisha. Nurul Qur'an wa nurul Qur'ani war rasuli nurul hidayah wat tawfiq, nuru ya Qur'ani na nuru ya mtume ni nuru ya kuongoza na kuwafikisha. والمسلم يدعو بهذا الدعاء ليظفر بنور أو ليظفر بنور الهداية في قلبه وحواسه وفيما يحيط به. Muislamu anatakiwa aombe dua hii ili apate nuru hiyo ya hidaya ya kuongozwa katika moyo wake, katika viungo vyake, wa fima yuhitu bihi, na katika kila kitu kinachomzunguka. Hawas ni hizi tano, kuona, kunusa, kushika, hizi ndio zinaitwa hawas. Kwa mtu apate nuru ya hidaya katika moyo wake na hivi viungo vyake vyote. Ndio dua hii iliyo katika lafdhi la Sahihi Muslim, matamshi 12 yaliyokusanya viungo vya mtu. Fayakunu ala istiqamatin wa ihtidaa, alafu mtu awe katika istiqama, iltizami ya taa wa ihtidaa na kuongoka. Fayakunu qalbuhu mustaniran binuri liman wal khashya wal inaba wa ghairiha min a'mali alqulub, moyo wake unakuwa ni wenye kupata nuru ya imani na khashia, kumwogopa Allah na kurejea kwake na mengineyo katika ibada za nyoyoni, katika ibada za nyoyo. Wayakunu basaruhu dha nurin, wayakunu basaruhu dha nurin, pia macho yake yanakuwa na nuru wa hidaya na hidaya. La yanzuru bihi illa ma ahalla Allah, hatizami isipokuwa jambo ambalo amelihalalisha Allah, ndiyo kupata nuru ya macho. Wakadha samu, masikio hivyo hivyo, la yasma'u illa ma huwa halal, hasikii wala hasikilizi isipokuwa kitu ambacho ni halali kukisikiliza. Wala yatakallamu billisani illa ma huwa saigh, wala hasemi kwa ulimi wake isipokuwa jambo ambalo linafaa kulisema. Fataghmuru anwaru lhidaya qalbahu wa hawasahu, nuru za hidaya zinaenea katika moyo wake na viungo vyake. Watuhitu bihi min jamii jihatihi, na nuru hizo za hidaya zinamzunguka katika pande zake zote. Hizi zote ni kuelezea faida za dua hii adhim aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yakfi hadha alqadr, wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.